Hususan zama hizi. Sheikh Abu Hamza, salamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Karibu sana Sheikh, na uweze kutufungulia ukurasa wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa taba athara ila yawmiddin, amma ba'd.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mara tu baada ya kupata utangulizi huo na mkadima huo, moja kwa moja hivi sasa tujikite katika kile ambacho leo tutapendwa tuelewe zaidi, na kwa wale ambao wanafuatilia ili kwa ajili ya kunufaika zaidi. Sheikh Abu Hamza, katika vipindi vilivyopita tumeweza kuangalizia mambo mengi sana ambayo tukiyarejelea muda utakuwa hautoshi. Sasa leo hii katika mambo yaliyojitokeza na yanazidi kujitokeza karne hii, jambo gani ambalo mtazamaji ategee masikio?
Kweli swali ambalo lipo ni kwamba je, baada ya watu kumaliza kuswali misikiti yafaa kufungwa?
Naam.
Misikiti ifungwe? Ili tuweze kulifahamu hili kwamba ni jambo limejitokeza, lazima kwanza turudi katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuangalie msikiti katika zama za Mtume ulikuwa ukifanya kazi gani, ndio tutaelewa tukiambiwa je, baada ya swala msikiti ufungwe.
Naam. Angalie, je, ilikuwa inafungwa ama sallallahu. Naam.
Kwa vipi uwe msikiti baada ya swala ufungwe?
Naam.
Msikiti katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au misikiti katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ndipo pahali ya kufanya shughuli zote za Kiislamu, kuswali, watu wakiswali ndani ya msikiti, ndipo pahali watu walikuwa wakisoma, watu wakisoma kwenye msikiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Naam.
Ndipo pahali Mtume alipo akiwapokea wageni wanaokuja kwake yeye, zile ufudhi wanaokuja wakiwapokea pale.
Naam. Naam.
Ilipokuwa ni pahali pa kushauriana na masahaba wake katika mambo yote atakao kufanyika, au kukitokea jambo lolote alikuwa akiambiwa Bilal awaite watu aseme as-salatu jamia.
Naam.
Akisema hivyo watu wote wakielekea kwenye msikiti. Kwa hivyo ilikuwa ikitokea tatizo lolote kwamba lahitaji kutatuliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaeleza masahaba ndani ya msikiti. Ndipo pahali ambapo kukichangwa michango ya kusaidia watu wanyonge ilikuwa ndani ya msikiti. Ilikuwa ndipo pahali pia wakilala ahlu sufa, wale mafukara wa muhajirini waliotoka Maka wakaja Madina na hawana watu na hawana kitu, walikuwa wakilala katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal ndipo pahali walipatikana wanazuoni wengi, kwa sababu ndio madrasa kubwa ya kwanza katika tarikhi ya Kiislamu ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukitizama watu waliomaliza waliotoka katika madrasa ile, sawa waliokuja kisha wakawa ni mahakimu kama Abu Bakari radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu na Uthman radhiallahu anhu na Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, au waliokuja wakawa ni wasomi wa kupokea hadithi za Mtume kama Abdullahi bin Abbas na Abdullahi bin Mas'ud na Abdullahi bin Umar na Anas bin Malik na Abu Huraira na Aisha radhiallahu anha na wengi wengine ambao waliosoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wote hawa walisoma katika msikiti wa Mtume. Sasa leo imekuwa mambo yamebadilika, maanake taasisi za kielimu zimejengewa sehemu kando, imekuwa watu wanaenda kusoma kwenye madaris. Mambo mengi yamejengewa kadhaya za kimahkama za kadhaa, ambao Mtume pia alikuwa akisuluhisha watu ugomvi wao. Leo mahkama za makudhati wamekuwa na mahkama hasa, kumekuwa na mauniversity, kumekuwa na maofisi ya kiidara ya kuendesha mambo. Kwa hivyo kila watu wakipanuka, zile shughuli nyingi zimetolewa kwenye msikiti, umebaki msikiti sasa ni wa kusaliwa, na kumekuwa na matatizo baada ya swala. Ikiwa msikiti utaachwa wazi, kuna vitu vya thamani ambavyo vitaweza kuchukuliwa. Sasa itakuwaje? Tutafanyaje? Ndio hili swali likajitokeza.
Ni kwamba asli ilikuwa msikiti uwachwe baada ya kwamba watu wametekeleza ibada ya swala, msikiti uwachwe wazi ili iwe ni usahali kwa mtu yoyote ambaye pengine amechelewa kuswali na jamaa aweze kuja kuswali, au ana shughuli yoyote ataka kufanya yake ya khairi katika msikiti, kama ni kukaa kusoma Qur'ani aweze. Lakini leo imekuwa si hivyo. Misikiti imekuwa watu wana hofu kwamba lau utaachwa wazi, hasa katika sehemu zetu za Afrika Mashariki, unakuta kwamba kuna uwezekano watu wakaingia wakachukua saa za misikiti au wakachukua vitu vingine vilioko msikitini, bali hata wewe uko ndani ya msikiti waswali, waogopea nje kule viatu vyako
Viko katika usalama.
manake hata hiyo khushui sijui kama mtu anakuwa nayo ndani ya swala.
Naam, shukrani sana Sheikh Abu Hamza, lakini hatuoni kama tunaenda kinyume na vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa.
Sasa hapa ndio mimi nakuelezea vile tumezungumza ilivyokuwa na tulivyo na ilivyo sasa hivi.
Naam. Naam, na ilivyo sasa hivi. Yaani tulivyo sasa hivi hawaoni kama wasimamizi wa misikiti wanaenda kinyume na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufanya jambo hili.
Sasa hukumu tunayoitafuta sisi sasa kama wakiacha wazi itabidi kuwe kwa ulinzi, nao ni gharama, lazima ifungwe.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa kuangaliwa ile maslaha. Sasa maslaha baina kuachwa wazi na kufunga, maslaha yapo wapi? Maanake mkienda mkisema mtaacha wazi, mkija viti vimechukuliwa vilivyokuweko msikitini, saa imechukuliwa iliyokuweko msikitini, mazulia pia yaweza yakachukuliwa, maspika yaweza yakachukuliwa, maiki zile zaweza kuchukuliwa. Maanake kuna vitu vyenye thamani ambavyo vipo ndani ya msikiti vinaotumika katika shughuli za msikiti. Kwa hivyo hatari yenyewe ni kwamba sasa tuangalie baina ya maslaha na mafsada. Maslaha yako wapi? Maslaha yapo katika msikiti uwachwe wazi, au maslaha ipo kwamba msikiti ufungwe? Tumeelewana?
Naam.
Sasa hapa tu ndo tunaangalia sasa lifanywe lipi. Ikiwa kutakuwa na watu kwenye msikiti, mfano baada ya swala wanaendesha durusi ndani ya msikiti, watakuwa wale ni kama walinzi, au kutakuwa na shughuli yoyote pale, kama kutakuwa na muhadhara au kutakuwa na shughuli yoyote ambayo inafanyika pale ambao watu watakuwepo katika sehemu ile, sidhani kwamba watu watasema tutaufunga msikiti pamoja na kuwepo. Sidhani kwamba kukiwa kutakuwepo kama kutakuwa na shughuli maalum, kutakuwa na dharura ya kufungwa msikiti. Sisi tunauangalia msikiti au tunaiangalia misikiti ambayo watu wanaenda kuswali, wakimaliza kuswali wengine hawana hata kusubiri kuleta zile adhkari. Yani mimi huuliza watu kama wale, je, hawana haja wanaoitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yani wewe mtu akimaliza kuswali hata kuleta zile adhkari aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kusoma Ayatul Kursi, kusoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, na kuleta tasbihi na tahmidi na takbiri na tahlil, yani aweze kufanya vile. Yani akimaliza kuswali tu huyo anakimbilia ulimwengu wake. Sasa hili ni tatizo ambalo sasa lipo hapa limejitokeza.
Naam.
Sasa kwa hali hii iliyoko itakuwa ubora ni vipi? Ubora ni kufungwa kwa misikiti baada ya swala au ni kuachwa wazi
Naam, ama kwa usalama zaidi tuweze kufunga.
kwa usalama zaidi tuweze kufunga? Sasa hapa
Shukrani sana naam, Sheikh Abu Hamza, lakini tunaangalia mambo mengi tumeweza kuona msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa akifanywa ndani ya msikiti. Zama hizi kujitokeza kwa maendeleo haya na kufanya kinyume na msikiti haileti athari yoyote katika kuwaelekea hayo kiusahihi zaidi.
athari inakuwepo kwa sababu kila haya mambo yetu tukiyafanya ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kwanza kunakuwa na utulivu katika nyoyo za watu, na watu wanapata wakati mwingi wa kufanya ibada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Daud alisema kwamba itakuja mwisho wa zama, yani karibu na kati miongoni mwa alamati saa, watu watajifakhiri kujenga misikiti mizuri mizuri, lakini wenye kufanya ibada watakuwa hawapo. Maanake tuchukulie kwamba lau ingekuwa baada ya kila swala kuna watu kadhaa wanabaki wasoma Qur'ani katika msikiti, ingeingia swala nyingine bado wale hawajamaliza.
Watu wapo, naam.
Naona, na ikimalizika swala nyingine wako wengine wafanya ibada, ingekuwa hakutokuwa na faragha ya kuleta udharura pia wa kufungwa msikiti baada ya swala. Lakini ni kuonesha kwamba
Hakuna watu yani.
hamna watu. Kwanza hao wenye kuswali wenyewe ni wachache, na hao wachache wanaoswali nao waswali kwa haraka kutaka amalize tu ile swala atoke. Sasa hii imekuja kusadikisha yale ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama hizi tulizonazo. Waona misikiti namna inavyojengwa mizuri mizuri, namna inavyorembeshwa, lakini wenye kufanya ibada, kukenti katika ile nyumba ya Mwenyezi Mungu na kufanya ibada ni wachache sana.
Kweli. Shukrani sana Sheikh Abu Hamza, hakika tunajifunza mengi, na mara tu baada ya mapumziko tutakuwa na mengi ya kujifunza tukiangalia leo hii baadhi ya watu wamechukulia kwamba ni sehemu za kulala, yani mara tu baada ya swala tu dhuhuri analala pale pale, lakini kinyume chake pia wametokea watu wengine wanawafukuza. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutaweza kurejea inshallah.